Tulikosimama ni hii barabara ambayo inaelekea kwenye jimbo la Mheshimiwa Sunga, lakini lina connect na jimbo la Mheshimiwa Kasekenya upande wa Ileje. Hii barabara ina zaidi ya kilomita 79 na serikali imeazimia sasa kuijenga. Sasa hivi tumeanza awamu ya kwanza ambayo sasa tuko kwenye stage ya kutaka kuweka lami. Lami ya kwanza prime coat tumeweka, lakini eneo hili tulilosimama ni sehemu ambako kulikuwa na mwamba. Sasa huu mwamba tunaenda nao kiutaratibu kwa sababu kule juu kumejengwa shule. Tukienda kwa kulipua haraka unaweza ukabomoa ile shule. Kwa hiyo na tunafikiri mkandarasi ameshatuhakikishia ndani ya hii wiki atakuwa amemaliza na eneo hili tuweze kulikava kuweka lami. Sasa jimbo hili la Mheshimiwa Sunga kuna miradi na yenyewe tunaendelea nalo kwa maana ya barabara ya kutoka kama nilivyosema kutoka Rwanda Idiwili Itumba, lakini imeunganika na barabara ya Mahenje kwenda Kimondo kwenda Hasamba kwenda Vawa, na yenyewe imewekwa kwenye plani ya kujengwa kiwango cha lami. Kiwango cha lami ambacho sasa hapa tulikoishia ni sehemu ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwahi kuja kutembelea na kuona maendeleo ya barabara hii, na baada ya hapo alitupa maagizo kuweza kuangalia usalama wa wananchi pale ambako tulienda kuweka sasa njia ya kupita kwa chini, wananchi wasipite juu ili wasiweze kugonga, kwa ajili ya kuimarisha usalama wa wananchi hao, kwa maana ya kuna wanafunzi, kuna shule mbili hapa, kuna hii iliyoko juu, lakini kuna nyingine shule ya msingi. Watoto wengi watakuwa wanaelekea kurudi kule senta ya pale, kwa hiyo wataweza kupita chini bila kuwa na shida. Lakini serikali pia imetoa mwongozo na imetuelekeza tutangaze hii barabara tulikoishia zaidi ya kilomita 20 itaenda kujengwa kwa kina mama ndo wanaenda kuijenga, na mchakato wa manunuzi yake uko kwenye hatua ya mwisho. Ni tumeigawa katika vipande vya kilomita 5 5 na watapewa kandarasi wazawa. Hii ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wazalendo, ile local content imeweza kuwafikia wananchi. Inawafikia wananchi kimsingi kwamba kile kipato kiweze kuinuka na hali ya uchumi iongezeke kwa wananchi wazawa. Ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais, lakini na viongozi wetu kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa naye leo anakuwa analisisitiza kwamba sasa local content kwa wazawa tuweze kuingia, na kwa sasa hivi tunaendelea vizuri. Nikisema sasa upande wa barabara ya Mahenje kuelekea Samba kwenda Vawa, kwa maana kule tuna connect na barabara na hospitali kuu ya mkoa, tumeshaanza kujenga sasa kwa awamu vipande vya lami. Tuna zaidi ya kilomita 5.8 ambazo zimeshajengwa na sasa zinatuconnect na hospitali. Kwa hiyo mtu akitoka Vawa kuelekea hospitali anapita kwenye lami. Sasa hivi tunafanya maboresho, lakini tunazidi kuongeza sasa kujenga kuja mbele, kuja Vawa, kuja Asamba, lakini na pia kwenda kuelekea kwenye Kimondo ili tuconnect na wenzetu wa TARURA ambao wamejenga sasa kutoka mjini kuja mpaka Ndolezi kwa ajili ya kuunga pale Kimondo. Tukifanya hivyo tutakuwa tumekaribisha pia watalii. Ni wazo ambalo Mheshimiwa Rais naye anapenda kwamba watalii tuweze kuwaita nchini waje waone vivutio tulivyonavyo. Pale Kimondo kipo na kiko kinapatikana mkoa wa Songwe, lakini wilaya ya Mbozi. Hakuna sehemu nyingine ambayo kinapatikana Kimondo. Ndio maana sasa serikali inaboresha maeneo yale tuweze kukaa vizuri.
Naitwa Engineer Kajashi Njerembi, ni meneja mradi kutoka kampuni ya GNMS inayotoka Iringa. Ni kampuni ambayo inatekeleza mradi wa ujenzi wa lami wenye urefu wa kilomita 1.2. Barabara hii tunategemea kukamilisha kwenye mwezi, kati ya mwezi wa 8. Mpaka sasa hivi tumefikia 85%. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini sisi wakandarasi wazawa kwa kutupa fursa ya kutekeleza miradi kama hii. Ni tofauti na zamani. Kama mnavyojua zamani miradi kama hii mikubwa walikuwa wanapewa makandarasi wa nje. Lakini sasa hivi tunashukuru sana Rais kwa kutuamini sisi wakandarasi wazawa kwa kutupatia miradi hii, pia na sisi tunapata fursa ya kujifunza, lakini pia fursa ya kupata ya kutuwezesha kiuchumi. Kama sasa hivi unavyoona mimi ni mhandisi, nimeajiriwa na kampuni, lakini pia inanisaidia mimi kuweza kuinua uchumi wangu pamoja na ndugu zangu.
Unamwahidi nini?
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.